Kufukuza mapepo. Alikuwa anafukuza mapepo. Yule mama kama ile mama wa kutoka na damu miaka 12 aliambiwa, we mama umepona, lakini usirudie tena. Haleluya. Lakini sasa wale watu wa kufukuza mapepo, nataka sasa upate siri za hapo, upate siri zao. Wakikufukuza mapepo, hawezi kukuambia ukae katika msingi ili mapepo isirudi. Ama haleluya. Manake mapepo huenda katika msingi. Mapepo ikienda huwekwa katika msingi wa neno la Mungu. Na kama ni dhambi ilikufanya hii shahidi ikutese, unaambiwa usirudie hii. Ndio Yesu alikuwa anafundisha. Haleluya. Na yule mama hakurudia tena na hakupata mateso. Sasa ndiposa wale watu waliowacha ile msingi wakaja kubaki 120, wale watu walienda, lakini wana mamlaka ya kufukuza mapepo. Haleluya. Hata wana mamlaka ya kutabiri. Ukifuatana na Injili utakuta kina Paulo. Wakati Paulo sasa wameokoka na kuanza huduma, kuna wale watoto wa Skefa walienda wakafukuza mapepo. Paulo anahubiri huko na wao wanahubiri pande hii. Lakini yale mapepo iliwaangalia, wakiangalia, unajua kama wewe ni mtu wa Mungu, kama uko na Yesu wataona crown ya Yesu. Haleluya. Na kama uko katika imani kabisa na umeingia katika Mungu, ukinyosha mkono hivi, wale mapepo wataona alama za msumari hapo. Unanielewa? Na ukiangalia mtu wa mapepo hapa kwa macho anaona moto. Maanake Yesu macho yake ni kama moto. Na ukizungumza sana, hii pumzi yako inatoka moto. Sasa wale wa jamaa, wale watoto wa Skefa waliulizwa, vile bwana nyuma Mohamed Winga kweli na tena anafukuza, tunafukuza katika jina la Yesu mwenye anahubiriwa na Paulo. Yesu ambaye anahubiriwa na nani? Na Paulo. Wale mapepo wakasimama na wakasemaje? Kusema kama ni Paulo tunamjua. Hata huyo Yesu mnayemtaja tunamjua. Lakini nyinyi ni kina nani? Maana hamuna hata laini yoyote, hamjafuatana na kina Paulo. Basi nyinyi mko kando kabisa. Sasa mtatuona. Biblia inasema kwamba wakararuliwa manguo. Unanielewa sasa? Sasa ni wale walikatika, hawataki mafundisho. Hata saa hii simu ambayo inasimama sana ni madhabahu. Watu wanaanza kuonyeshwa mambo, kuna madhabahu inatesa watu. Kuna maagano iliwekwa na wazazi wetu. Kuna maagano yaliwekwa na babu zetu. Kuna nyumba zilijengwa na maagano. Kuna biashara zilifanywa na maagano. Kuna hata wanawake waliolewa na maagano. Kuna mifugo zilifugwa kwa maagano. Sio, unanielewa sasa?